Naitwa Joyce Magoma, ni mmoja kati ya wanunuzi wa nyumba za hapa Morocco Square.
Joyce, sina shaka kwa sasa unafurahia mandhari ya eneo hili, lakini kabla ya kufika huko, hebu tueleze taratibu za ununuzi, taarifa na kadhalika, mambo hayo uliyasikia wapi na ilikuwaje mpaka leo wewe ni mmoja kati ya wengi wanaokaa hapa?
Kwa mara ya kwanza taarifa nilizipata kwenye mitandao ya kijamii, kwenye peji yenu ya Instagram. Baada ya hapo nikapata namba, nikapiga, nikapata maelekezo, nikaja ofisini kwenu. Nilipofika ofisini nikapewa utaratibu, nikaonyeshwa nyumba zilizopo pamoja na bei zilizopo. Kwa mimi pamoja na mista wangu tukaangalia uwezo katika zile bei tunayoiweza kuafford. Kwa ndo tukachukua mojawapo, tukaanza kulipa polepole ndani ya miezi kadhaa, then tukahamia.
Na katika nyumba zilizoko hapa Morocco Square zipo nyumba za aina tatu. Wewe unaishi katika nyumba aina ipi?
Mimi naishi kwenye nyumba ya vyumba vitatu ambao ni vyumba vitatu vyote ni master, vina full AC, vina full makabati, kuna kitchen, kuna dining, kuna sitting room.
Aha, Joyce, hebu tueleze na umweleze pia mtazamaji wetu ambaye anatuangalia hivi sasa, baada ya wewe kuwapo hapa, na nina imani kwamba hii labda ni mara yako ya kwanza au mara yako ya pili kununua nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa, lakini uliwahi uko nje kununua nyumba sehemu zingine. Utaratibu unauzungumziaje wa Shirika la Nyumba la Taifa?
Kiukweli utaratibu uko rafiki sana. Kwa hiyo kwa mtu yeyote asiogope kuuliza. Utapata ushirikiano mzuri na utaratibu ni wa kawaida sana.
Sasa wewe ni mmoja kati ya wale wanunuzi ambao tayari wanaishi hapa Morocco Square, na tukikutazama unaonekana una furaha kubwa sana mara baada ya kukabidhiwa nyumba yako. Hebu tupe hali halisi ya mazingira ya eneo hili.
Mazingira ni mazuri sana kiukweli, na ndio kitu mojawapo kilichotuvutia tulivyokuja kupaona kwa mara ya kwanza na kupapenda. Mazingira ni rafiki, kuna security nzuri, kuna kila kitu tulichokuwa tunakihitaji sisi kipo. Kwanza mimi niko center hapa nilipo, ni karibu kwenda kwenye mizunguko yangu ya hapa na pale, lakini pia hapa nilipo kuna hotel, kuna mall ambao ni maduka kadhaa. Kwa hiyo itakuwa nirahisishia kwenye mizunguko yangu ya kila siku katika kununua bidhaa mbalimbali.
Unadhani ipo haja ya Shirika la Nyumba la Taifa kuendelea kuwa na miradi mikubwa kama hii ambayo ina huduma zote mahali pamoja?
Naona ipo haja kwa sababu Watanzania ni wengi wanahitaji, na sidhani kama nyumba zilizoko hapa zinatosha kukidhi mahitaji ya Watanzania wote. Kwa hiyo iko haja kwa shirika la nyumba kuwekeza zaidi na zaidi.
Anaitwa Joyce, ni mmoja kati ya wanunuzi wa nyumba za makazi eneo la Morocco Square, na baada ya yeye kujipatia nyumba hajifaidishi yeye peke yake, anatamani ninyi wengine nanyi muweze kupata nyumba kupitia miradi mbalimbali inayotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa hapa nchini. Changamkia fursa zinapokuwa zinatolewa kama hizi, ili na wewe uweze kuwa mmoja kati ya wamiliki wa nyumba za Shirika la Nyumba la Taifa zile ambazo zinakuwa zinauzwa. Baada ya kuzungumza na mnunuzi, wako wengi, lakini mmojawapo Joyce Magoma, na sasa tunazungumza na mkurugenzi wa mawasiliano kutoka King Jada Hotel. Utakumbuka mmoja kati ya wawekezaji waliowekeza katika jengo la biashara, lakini upande wa hoteli ni King Jada Hoteli. Nini hasa ambacho kiliwavutia ama kikawasukuma King Jada Hotel kuja kuwekeza hapa katika mradi huu wa Morocco Square?
Kitu cha kwanza kilichotuvutia ni umadhubuti wa shirika la National Housing. Management ya National Housing na sera zake. Kwa sababu mimi nishawahi kuwa mpangaji wa National Housing kabla sijajenga nyumba yangu, kwa maana katika apartment zenu nishakuwa nyumba za makazi nimeshakuwa mpangaji.
Nyumba za makazi zile.
Ukifata sheria na taratibu, National Housing hawawezi kukubuguzi. National Housing huwezi kumfananisha na Risasi Mwaulanga ambaye naweza nikawa nanongwa, mpangaji wangu kanunua gari zuri kuliko mimi, basi naanza kuweka chuki. Lakini National Housing kadri unavyokuwa unaendelea, basi na wao wanafurahi zaidi. Kikubwa ni ufate taratibu, ufate sheria, ufate kanuni zinazokustahiki na kukustahili kwa mujibu wa mkataba ulionao. Hiyo ni tabia na ni mwenendo wa National Housing. Lakini kilichotuvutia zaidi ni nguvu kubwa ya uwekezaji uliowekezwa hapa. Unapotaka kufanya uwekezaji mkubwa kama uliofanywa na CEO wa National Housing ndugu Sanjay Mandaraj Shah, mwekezaji ambaye kwa kweli ni class A ya wawekezaji.
Huyu bwana amewekeza katika sekta ya madini kwa maana ya gold, graphite, lakini yuko kwenye mazao, lakini pia yuko katika sekta hii ya hoteli. Amewekeza kwa kiwango kikubwa sana. Ni mmoja katika walipa kodi ambao nchi yetu inaweza kujivunia. Kwa hiyo hatuna mwekezaji mbabaishaji. Lakini pia mwekezaji mwenza, Deputy Director ambaye ni Madam Nyangeta Mwaulanga, ni mtu ambaye yuko kwenye hotel industry ambapo amefanya kwenye mahoteli mengi, na kila sehemu ambayo Nyangeta Mwaulanga ambaye ni Deputy Director amefanya kazi ameacha alama. Ni sehemu ambayo ni mwanadada ambaye amekuwa ana mvuto mkubwa. Karibu kila hoteli inataka huduma yake, kila hoteli inataka usaidizi wake.
Mwaulanga, pamoja na hayo sasa, mtazamaji wetu anatamani kufahamu King Jada Hoteli ndani ya Morocco Square inakwenda kutoa huduma zipi?
King Jada Hoteli ndani ya Morocco Square, huduma ambazo tunaahidi kuzitoa ni za klasi ya nyota 5. Napozungumzia klasi ya nyota 5 nafikiri itaeleweka. Hebu Watanzania angalieni hapa ninapozungumza. Hebu angalieni nyuma yetu, hili jengo lina unadhifu wa kiwango gani? Hili jengo location yake inapatikana mara gani? Pembeni yake kuna ubalozi wa Marekani. Mpaka Marekani wanapoamua kuweka ubalozi sehemu, ina maana hiyo ni sehemu salama kwanza. Lakini pia kuna makazi ya marais wastaafu watatu: baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wa awamu ya pili mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, lakini kuna Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya nne. Pia makazi yake yako allocated katika maeneo haya. Sizungumzii wakurugenzi, mawaziri, vyombo vya ulinzi na usalama, makampuni mbalimbali, kwa maana unazungumzia Vodacom, Airtel, yani makampuni mbalimbali ya mawasiliano na makampuni mengi sana ya watu binafsi yako around. Kwa hiyo ni eneo ambalo kwanza ni la kibiashara la watu ambao wana klasi mbalimbali, lakini pia kuna watu ambao wa middle class na Watanzania wengine kama sisi wa kawaida tupo. Kituo cha mwendo kasi ambacho kina accommodate Watanzania wengi kupanda na kushuka kwa siku, tunatarajia Watanzania karibu 1000. Sasa kama Watanzania 1000 kwa siku, kwa mwezi unazungumzia watu wangapi? Kwa mwaka unazungumzia watu wangapi? Strategy ambayo tunataka kuiweka ni ya kuwavutia Watanzania wa rika na madaraja mbalimbali kushawishika kuja kuitembelea King Jada na kupata huduma, lakini pia kuwa kama sehemu ambayo ni liwazo la fikra za Watanzania.
Asante Mwaulanga kwa haya, lakini pia ningependa kufahamu huu ni uwekezaji ambao kama wewe umeeleza uliofanywa na Shirika la Nyumba la Taifa eneo hili la Morocco, lakini pia sehemu nyinginezo Shirika la Nyumba la Taifa linaweza likafanya uwekezaji mkubwa pia kama huu, mbali ya ile ambayo imekwisha ifanya katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Unalizungumziaje shirika katika uwekezaji ambao umekuwa ukiufanya, majengo ya biashara, nyumba za makazi na kadhalika?
Shirika nalizungumzia lisibweteke, pamoja na sifa zote nilizozieleza na mnazozipata kwa Watanzania wengine na viongozi mbalimbali, hampaswi kubweteka. Kila siku mnatakiwa muongeze zaidi fursa ya uwekezaji muitanue zaidi, kwa sababu Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia waziri kijana mbunifu, mchapakazi, mzalendo Jerry Silaa, kwa pamoja wanafanya jitihada kubwa sana kuhakikisha ili shirika linakuwa sehemu ya mashirika ya kujivunia kwa Watanzania. Mama amefungua milango katika uwekezaji. Mama amefungua milango katika Tanzania kuwa sehemu yenye kuaminika katika cultural diplomacy, political diplomacy na economic diplomacy. Hivi vitu vyote vimeivuta dunia kuja Tanzania. Sera za National Housing ziko wazi. Ukifuata taratibu na sheria utapata fursa ya kuwa mbia wa National Housing Corporation. Kwa hiyo ushawishi wote na fursa zote hizi zinawapasa nyinyi kuwekeza teknolojia zaidi, mitaji zaidi na maeneo ambayo mnaona ni very potential katika target za Watanzania na watu wa mataifa ya nje kuipeleka Tanzania ya maziwa na asali.
Anaitwa Risasi Mwaulanga, ni mkurugenzi wa mawasiliano wa King Jada Hotel, ambao ni mmoja kati ya wawekezaji waliowekeza katika mradi huu wa Morocco Square, jengo la hoteli.
Yeah.
Wao King Jada ndio watakaoiendesha hoteli hiyo. Ameeleza mengi kuhusiana na uwekezaji huu mkubwa walioufanya, lakini pia na yale ambayo wameyasikia kupitia kinywa chake yeye Risasi Mwaulanga.
Yes. Yeah.
Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama. Ni letu shirika la nyumba la taifa lenye miradi mingi yenye maarifa, nyumba za kisasa kote nchi nzima, bei nafuu kwa Watanzania wote. Nunua nyumba yako leo, waambie wote, hata rafiki zako. NHC yetu ni bora kwa makazi bora, kwa makazi bora. NHC yetu ni bora kwa makazi bora, kwa makazi bora. Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama. Ni letu shirika la nyumba la taifa lenye miradi mingi yenye maarifa, nyumba za kisasa kote nchi nzima, bei nafuu kwa Watanzania wote. Nunua nyumba yako leo, waambie wote, hata rafiki zako. NHC yetu ni bora kwa makazi bora, kwa makazi bora. NHC yetu ni bora kwa makazi bora, kwa makazi bora.